Dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, Singida Fountain Gate FC na Simba zimetamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Nipo na mchambuzi wa soka Michael Johnson kutokea Azam Media. Nataka tutazame kwa pamoja yeye amezionaje dakika 90 hizi. Mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Habari ya jioni.
Salama, mambo vipi?
Uko vizuri?
Shwari kabisa.
Jambo jema. Dakika 90 za mchezo huu umezionaje?
Binafsi nimeshuhudia mechi ambayo nilitarajia kwa maana ya ugumu wa mechi, lakini unaanza kuona sasa, tunaanza kuona tuna ligi ambayo kwa nini iko namba 5. Kwa maana ya tumeona ushindani wa hali ya juu, tumeona Simba leo wamepambana sana kupata matokeo, lakini Singida nao pia wamekuwa bora sana kwenye mchezo wa leo. Ni makosa tu madogo madogo ambayo yanajitokeza mpaka wamefungwa. Kwa hiyo naamini kwangu mimi ni mechi moja kati ya mechi bora pengine za kusema msimu huu mpaka sasa.
Singida walikuwa na uwezo wa kupata zaidi ya goli moja. Unadhani ni kitu gani ambacho kimewaangusha?
Kwenye mpira makosa ni kawaida. Kwenye mpira makosa ni kawaida, na changamoto ambayo inaweza ikajitokeza wakati mwingine mnaweza mkatengeneza nafasi mkashindwa kutumia, alafu wenzenu wakatengeneza nafasi wakatumia. Ndio kilichotokea kwenye huu mchezo. Lakini ukiangalia kwa ujumla Singida walikuwa bora sana kwenye mchezo, Simba nao pia walikuwa bora kwenye mchezo. Wakati mwingine unaweza kuona pia comeback ya Singida kipindi cha pili wamekuwa bora sana, wamekuja vizuri sana na wakaja kusawazisha goli, kitu ambacho kilifanya mchezo kawa kama umebadilika. Lakini pengine kuna tofauti sasa, au pengine ile quality ya wachezaji mmoja mmoja ndio kuna wakati inafika hatua inaenda kuamua matokeo, na ndio kitu ambacho kimetokea leo. Wakati Chama anaitwa nje, naamini kwa mashabiki ambao nilikuwa unaona majukwani wanaona kama vile mwalimu, sasa inakuwaje Chama anatoka, inakuwaje Boko anatoka anaingia Moses Phiri, lakini Moses Phiri ndio amekuja kuipa point 3 Simba. Kwa hiyo unaweza kuona wakati mwingine wewe unaweza ukaona hivi, lakini mwalimu akawa na jicho la zuri zaidi. Sasa wakati mwingine pia kilichotokea hapa ni ubora wa mbinu za mwalimu, na unaweza kuwa na wachezaji wazuri. Singida Big Stars wana wachezaji wazuri sana, wana kikosi kipana sana, lakini wakati mwingine huwa inafika mahali unaweza ukakosea pengine kwenye kupanga tu kikosi au ukashindwa kugundua mapema mbinu ya mpinzani wako na unaenda unaadhibiwa.
Unaweza kututafsiria sabu za Robertinho ambazo amezifanya zilikuwa zinaakisi nini, ama alikuwa anahitaji nini zaidi?
Unajua, wakati anaendelea kufanya mabadiliko, timu ilikuwa iko kwa maana ya walikuwa wako moja moja, si ndio? Walikuwa wako moja moja. Robertinho alikuwa anahitaji matokeo. Chama leo hakuwa na ubora ule ambao pengine tumemzoea, na hii ni kwa sababu Singida walikuwa bora sana kwenye kuziba maeneo, sawa eh? Wamekuwa na ubora sana kwenye kutoacha nafasi kati ya mtu na mtu, nafasi kubwa. Unajua kwenye mpira ukipunguza eneo kati ya mtu na mtu, unaweza kumpa wakati mgumu sana mpinzani. Ndio kitu ambacho leo kilikuwa mtu Chama. Chama leo hakuruhusiwa kabisa kucheza mpira, na kwa sababu walikuwa wanajua ubora wake, kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa kwamba wakimruhusu acheze mpira wanaweza kujikuta kwenye wakati mgumu zaidi. Sasa baada ya mwalimu kugundua kwamba Chama leo pengine macho yote yako kwake, akaona kabisa kwamba atakuwepo ataendelea kucheza, lakini anaweza akawa na wakati mgumu zaidi kwenye kiwanja. Ndio kitu ambacho alikigundua. Baada ya kumtoa Chama na kumuingiza Miquissone, unaweza kuona sasa timu angalau ilianza kutembea tembea, angalau ikaanza kufunguka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine ndio maana nikasema ubora wa mwalimu ndo umeenda kufanya timu kwenda kushinda. Na wakati anaingia Moses Phiri, ulikuwa unaona kabisa kwamba mbele kulikuwa kuna Moses Phiri wanasema ni msumbufu. Ni msumbufu na anapokuwepo, japo Boko ni mtu mzuri kwa sababu ni mchezaji mzuri kwa sababu anapokuwepo Boko ana uwezo wa kukana mipira, ana uwezo wa kudelay, yani ile kupoteza muda na mpira. Wakati mwingine watu wengine wanapita na kutengeneza nafasi. Lakini alivyoingia Moses Phiri naye pia amekuwa bora, na unaweza kuona pia amefunga goli gumu sana. Goli ambalo huwezi kumlaumu golikipa, huwezi kulaumu defense, unamsifia mfungaji kwa sababu ametumia akili nyingi sana kufunga ile goli.
Simba wanashinda lakini wanafungwa. Hii inatupa taswira gani? Wanakwenda katika michezo ambayo ni migumu zaidi, ikiwa tarehe 20 wana uzinduzi wa African Football League dhidi ya Al Ahly.
Kwenye defense bado ana changamoto kwa sababu sina kumbuki idadi kamili ya goli ambazo ameruhusu mpaka sasa hivi.
Sasa hivi ni goli 4.
Goli 4, lakini unaweza kuona goli 4 kwenye michezo mitano, si ndio? Sio nzuri sana. Lakini nafikiri bado wana struggle, bado wana struggle. Unaweza kuona pia pacha ya Che Malone na Kennedy kama bado hivi bado haijakaa, lakini inakaaje? Itakaa kwa Kucheza michezo mingi na kwenda kuelewana na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye defense imekuwa hivyo. Lakini pia golini Ali Salim ni golikipa mzuri, lakini bado ana nafasi na ana muda mwingi wa kuendelea kujifunza na kuja kuwa bora zaidi. Na ndio maana unaweza kuona kuna aina ya pressure fulani amekuwa akishindwa kuzimudu. Ingawa ni golikipa mzuri sana. Leo amefanya kazi kubwa sana. Ameokoa moja one against one. Mechi mpira ambao kila mmoja aliamini pengine ilikuwa goli, lakini bado kuna vitu vidogo vidogo ambavyo anatakiwa viendelee kufanyia kazi, na bahati nzuri ana mwalimu mzuri, Kadenya Daniel ni mwalimu mzuri sana magolikipa, kwa hiyo atamsaidia kwenda kufanya kuwa bora zaidi. Lakini naamini kabisa kwamba wakati mwingine timu inapocheza, watu wanatarajia pengine kitu fulani, na kibaya zaidi ama kizuri ni kwamba wakati mwingine watu huwa wanakuja na matokeo uwanjani. Huwa wanasema leo goli 5, leo goli 4, leo goli 3.
Unakutana na sare.
Sasa unapokutana na kitu tofauti unaanza kuona kama timu haikucheza vizuri, lakini sio kwamba timu haikucheza vizuri, ni mpinzani naye alikuwa bora. Watu wanashindwa kumsifia mpinzani, kama vile ambavyo mtu anakosa goli, mtu anasema, mtu anabaki na golikipa, kipa anatoa mpira, mtu anasema unashindwaje kufunga eneo kama hili? Anashindwa kuona kwamba golikipa amefanya kazi nzuri na amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine vitu kama hivi kwenye football huwa vinatokea.
Tukimalizia, Simba wanakwenda kucheza mchezo na Al Ahly. Unadhani Robertinho anatakiwa kufanya nini kwa namna ambavyo unatazama performance nzima ya Simba kwa hivi sasa?
Ni mechi ngumu. Mechi ngumu kwa sababu ya Ahly ni timu kubwa, timu ambayo ina wachezaji wana experience. Simba nao kuna baadhi ya wachezaji wana experience kubwa sana, lakini ni mechi ambayo tumeshaona ni timu ambazo zimekutana mara kadhaa. Nafikiri eneo la kuendelea kulifanyia kazi zaidi ni eneo la ulinzi ambalo kidogo linaonekana kuwa linatikisika na linaruhusu goli. Sio kitu kizuri kuruhusu goli, unajua eh? Wakati mwingine hata unafunga goli 5, kama unakuwa unaruhusu goli unaweza ukawa unashinda 5-3, 4-2, 3-1, 2-1 kama hivi, inakuwa kidogo sio nzuri. Maana yake ni kwamba mtaruhusu goli kwenye baadhi ya mechi. Kama kwenye hamkufunga goli za kutosha, maana yake mnaweza mkajikuta nyie goli za kufunga na kufungwa ndio ambazo zinawaondoa kwenye mashindano. Yaani mnaondoka kikanuni kwenye mashindano. Kwa hiyo naamini bado ana nafasi ya kufanyia kazi maeneo mengine. Tarehe 20 sio mbali sana, na pengine natarajia kuona hapa katikati kabla ya tarehe 20 tuone wakicheza angalau hata mechi kadhaa, hata zile za indoor ambazo huwa hazionyeshi moja kwa moja, kujaribu kuona wanafanyaje kuifanyia kazi defense yao, kwa sababu wanaenda kwenye michezo migumu, wanaenda kwenye kukutana na timu ngumu. Unapokutana na Ahly, unapokutana na Mamelodi, basi mara nyingi sana huwa ni mechi ambayo huwa ni ngumu, kwa sababu ni timu ambazo zina wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu sana. Simba wana wachezaji wenye quality ya hali ya juu, lakini kuna wakati huwa wanasema wanazidiana ule ubora na experience kwa mchezaji mmoja mmoja. Ahly ukiona wana experience, kuna wachezaji wamecheza World Cup pale, kuna wachezaji wamecheza klabu bingwa ya dunia. Yani wana hizo exposure ambazo zinawafanya wakati mwingine pia wanaendelea kuwa bora. Lakini pia uwekezaji pia, Ahly wako vizuri. Simba wamejitahidi sana mpaka hapa kufikia, ni moja kati ya timu kubwa sana barani Afrika. Lakini ukienda kucompare sasa uwekezaji wa Simba, uwekezaji wa Ahly, unaona kabisa kwamba Ahly wako mbele. Kwa hiyo bado yani unapocheza na timu kama hizi, Simba hata kama anaenda kwa mfano anaenda anapoteza, anarudi, anakuwa amepata kitu kikubwa sana, kwa sababu ameenda kucheza na timu ambayo ataendelea kujifunza kwake na bado ataendelea kukutana na timu ambazo bado ana vitu atakuwa anaendelea. Tumemwona ameshacheza naye mara kadhaa hapa.
Ndio.
Amemfunga kwa Mkapa, akienda kule naye pia amekuwa akipoteza, lakini ile tu kushinda at least hata mechi moja inaongeza experience kwenye timu, inaongeza timu, inaongeza kitu.
Unaongeza kitu.
Yes.
Nikushukuru sana, nikutakia na jioni njema.
Asante sana.
Sawa bwana mtazamaji wa Kishamba TV. Huyo ni Michael Johnson, mchambuzi wa soka kutokea Azam TV, akitupa mtazamo wake na tathmini yake kwa namna ambavyo ametazama dakika 90 za mchezo huu ambao umetamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Tusubiri tuone kituo kinachofuata kwa Simba ni African Football League dhidi ya Al Ahly tarehe 20. Tutaona. Mimi ni Teddy Tino, kama kawaida nyuma ya kamera ni Claudio. Endelea kufuatilia Kishamba TV.